Msikilize Allah katika suratu Ibrahim anavyosema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni alipotangaza Mola wenu mlezi. Katangaza nini? Kasema nini? La in shakartum, ikiwa mtanishukuru, la azidannakum, basi nitakuzidishieni. Kuna watu hawashukuru, kazi yao kulalamika tu, aka mzee wa kulalamika. Shukuru kwa kidogo ulicho nacho. Mmoja katika wema waliopita, ahad as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, raa rajulan faqid basara wa sam'ah wa arkanah. Moja ya wema waliopita alimkuta mtu haoni, kipofu, hasikii, mlemavu wa miguu na mikono, qaid, amekaa sehemu, subhanallah, la yataharak, mpaka abebwe, hawezi kutikisika. Lakini kila wakati anasema alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Anamshukuru Allah aliyempa fadhila nyingi ambazo hakuwapa wengi katika waja wake. Mmoja katika wema waliopita akasimama akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, Allah amekupa nini? Mbona washukuru? Huoni, husikii, hutembei, mikono haifanyi kazi, takriban mwili mzima mashlul, kama umeparalyze. Unanishangaza, unashukuru, hebu nipe siri, washukuru kwa nini? Akasema wahaba li lisana, vyote ambavyo Allah kaninyang'anya, kaninyang'anya macho, kaninyang'anya masikio, kaninyang'anya mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi, unaniona nimeparalyze. Allah kanipa ulimi na mdhukuru kila wakati. Anashukuru kwa neema ya ulimi. Hapo ulipo wewe sio kipofu, sio kiziwi, sio bubu, sio kilema, uko mzima na humshukuru Allah. Unataka kushukuru mpaka akupe fedha fedhiha, akupe fulus. Wama adraka ma fulus, walfulus tughayyiru an-nufus. Unataka Allah akupe fulus, hujui wakati mwingine Allah anaona akikupa fulus utaharibika, anakuwekea fulusi zako akhera huko utakuwa tajiri, una majumba, una maeneo, una wake, una kila kitu. Lakini wanadamu ndio tuko hivyo sisi, watu wa kupenda pesa.